Yaani kungekuwa na uwezekano wa kukubadilisha kati ya bangi na wewe, ningekubadilisha.
We vipi unibadilishe bangi mimi? Eh. Wewe umechanganyikiwa nini? Wewe unanitamania nini? Eh? Unanitamani eh? We vipi wewe? Wewe umechanganyikiwa? Mimi sio mzee. Hebu niangalie kwanza. Unanimezea mate, si ukoje wewe?
I am a single father.
Mimi mwenzangu, kuna kitu ambacho kinanisuta sana kutoka asubuhi. Naenda kazini lakini bado nina mawazo.
Jambo gani tena hela?
Ni kuhusu shemeji yangu.
Ndugu yangu amefanya nini tena?
Nazungumzia lile jambo letu la juzi ambalo alikuja hapa.
Mume wangu mimi nishamaliza tayari, nimwambia basi tena simlete.
Sasa kwa upande wako inawezekana limekwisha, lakini upande wangu naona kabisa nafsi yangu inanihukumu kwamba nimemkataa mtoto mchanga, na isitoshe nimemkataa shemeji yangu ambaye ni ndugu yako wewe. Bila kusahau maneno ya wahenga wanasema ukipenda huu apenda na boga lake. Ina maana kitendo cha kumkataa yule ni kama nimekukataa wewe, na isitoshe niliyemkataa ni malaika. Kiukweli moyo wangu unanisuta. Sasa nilichokuwa nakuomba, naomba umwambie shemeji yangu yule mtoto amlete ili tukae naye. Nimeridhia kwa sababu na usipomleta nitahisi hujaridhia kabisa juu ya msamaha huu. Naomba aje yule mtoto.
Mume wangu, usiniambie.
Ndio.
Aisee, nimefurahi sana.
Ninaomba mpigie simu hata leo amlete yule mtoto. Nafsi yangu itaridhika sana kama yule mtoto atakuja kukaa hapa, kwa sababu nitahisi kwamba wewe umenisamehe na ndugu yako amenisamehe.
Hili jambo lilikuwa linanikereketa, yani nilishindwa tu kusema.
Na kujua wewe unampenda ndugu yako yalikukaa. Yalikukaa, najua nikasema kabisa hili jambo nimemkosea mke wangu. Na kwa kuwa ni mwanadamu ni sehemu ya makosa. Akasema ninaweza kubadilisha usiku kuwa mchana. Si bwana, mlete bwana mtoto hapa.
Sana.
Unawaza ujinga tu muda wote.
Anza jana. Umeme ulipokatika.
Wewe unamaanisha?
Sikuoni. Sasa najiuliza kwani uko wapi?
Yaani mimi kwenye giza sionekani.
Kumbe uko hapa karibu.
Giza na mimi nikawa na giza langu la natural.
Hatari.
Dharau hizo. Kwa mimi mweusi ti.
Ulizidi. Kumbe mtu yuko hapa nyumbani kwangu. Na huyo yupo hapa.
Mbona weusi wangu wa kung'aa jamani. Hata nilivyotabasamu hivi kuona mimi.
Sikukuona, yani sikukuona. Nilisikia tu sauti nikasema kumbe huyu yupo karibu yangu.
Kwa mimi na giza langu pia.
Yani peke yako.
Cha upuuzi.
Baby. Unajua kuna muda najiuliza kwa nini Mungu hakunikutanisha nawe mapema. Anikutanisha na yule.
Mimi mwenyewe najiulizaga sana hilo swali. Yaani ilikuwaje ukanikubalia ile tumbo tumbo eh? Ilikuwaje? Yaani nikawa najiuliza maswali mengi.
Lakini sasa hivi mimi ni wako. Utachagua wewe sasa. Uanze kunila miguuni ama kichwani.
Yes, niambie. Au sio?
Nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda zaidi ya sana.
Afu papa, nataka kukuzalia mtoto mzuri kama wewe.
Sasa hapo ndo unapoharibu mada.
Kwa nini?
Mimi sitaki mtoto. Nataka tubaki wawili tu tuendelee kula raha zetu.
Papa, tuendelea kukaa hivi bila mtoto mpaka lini?
Mpaka muda utakapofika. Na siku nyingine ukiwa huna mada za kuzungumza na mimi, ni bora ukanyamaza.
Sasa
Nini?
sio nini, mimi nakupenda yani. Niambie basi. Nakupenda. Yaani ukipita hivi nikikuona yani roho yangu inalipuka yani. Nakupenda. Niambie basi. Sasa mimi nini
Bibi, unajua nakuheshimu sana bibi. Bibi. Bibi nakuheshimu sana bibi, nakuheshimu sana bibi.
bibi, mimi sio bibi. Ah, mimi mtoto 2003. Sasa mi bibi mimi? Mimi sio bibi. Mimi nakupenda bwana, hebu niambie basi, nijibu. Naomba jibu langu basi. Hebu niambie basi hapo mimi ndo da hapo. Si mchumba tu eh, ni mchumba wako. Eh? Niambie baby, sio unaniita bibi. Ah. Nakupenda basi, hebu niambie.
Ah bibi. Wewe sio kufanya mambo, wewe mtu mzima bibi.
Mtu mzima wapi bwana?
Wewe jioni au?
Sio bibi. Mtoto 2003, mimi sio bibi mimi. Sasa ndio nini sasa eh? Ushanifukuzia ndege wangu. Angalia sasa, yule alikuwa ameshanasa kwenye mtego wangu.
Hivyo bibi, kwa nini unatudhalilisha sana?
Wewe sio bibi mimi. Kila siku nakwambia hilo neno la bibi uliache kabisa, tena ufute. We vipi?
Hivi wewe usitembee na wazee wenzio. Kwa hiyo bado unaendeleza akili za kitoto eh?
Ni mzee mimi? Mimi sio mzee. Mi mtoto wa 2000. We vipi? Mzee mamako. We vipi we?
Hivi kwa nini ukui? Kwa nini hujitambui? Eh? Kwa nini mpaka leo bado unaendelea tu na mambo yako?
Sasa mimi nijitambue nini? Kwa sababu nimekulea sasa hivi unaniona nimezeeka, mimi sijazeeka bado.
Mbona unatudhalilisha sana mzee?
Mtoto wa 2000 bwana, hebu niangalie. Eh? Wewe mwenyewe unanionaje? Kwa hiyo ukipita ukiniangalia wewe unameza mate au si unanimezea eh? We vipi? Eh?
Yaani kungekuwa na uwezekano wa kukubadilisha kati ya bangi na wewe, ningekubadilisha.
We vipi unibadilishe bange mimi? Eh. Wewe umechanganyikiwa nini? Wewe unanitamania nini? Eh? Unanitamani eh? We vipi wewe? Wewe umechanganyikiwa? Mimi sio mzee. Hebu niangalie kwanza. Unanimezea mate, sijui ukoje wewe. Ndio maana kila ninakoenda unanifuatilia fuatilia tena ukome. We vipi wewe? Muone kwanza.
Mimi sioni umuhimu wako. Kwa unajiona Zuchu mwenyewe, si ndio? Eh? Unajiona Nandy. Wewe mzee mzee tu ushazeeka, wewe vipi? Acha kutuzalisha bwana.
Father. Oh, yeah, I am a single father. Ooh, yeah. Haya maisha yasomeki, hayaeleweki. Ona moyo unaniuma, nilimwamini mpenzi, kamwamini rafiki. Ona moyo kauchoma, uaminifu ndo kosa langu. Leo inajutia, niliamini wako pande wangu, leo wamenikimbia. Iwe kidogo kikubwa changu, mimi na mwanangu. Haya yote yanapita tu, namuachia Mungu. I am a single father. Hey. I am a single father. Hey, yeah. I am a single father. Oh, yeah. I am a single father.
Hisani,
Ooh.
nimeishi kwa muda mrefu sana na maumivu, mateso. Sasa muda wa kulipa kisasi umefika, na kuhakikishia Na wewe utaishi kwenye mateso, utaishi kwenye maumivu makali kama nilioishi nayo mimi kwa muda mrefu. Miaka yote nilioishi na maumivu, na wewe nitahakikisha utaishi katika maumivu. Sasa game ndo linaanza.
Vipi? Mbona umechoka hivi?
Majukumu tu ya hapa na pale. Mke wangu, kuna jambo mimi nilifikiria. Na unajua fika hapa katikati nilikuwa nakwambia mimi sihitaji mambo ya familia mapema, sijui sitaki watoto. Sio kwamba sitaki. Rasha, ila nilikuwa na mpango mimi wa kwenda kuishi nje. Na hata maisha yangu mimi nilipanga nikafanye huko. Na hata kama kuanzisha familia nikaanzishe huko, sio hapa. Ili watoto wangu wakizaliwa wenyewe wajihisi sio wa Tanzania ila baba wao aliwahi kuishi Tanzania. Na mimi ndoto yangu kubwa ilikuwa nioe mwanamke ambaye hajawahi kuzaa. Ila mapenzi yamenishinda akili yangu. Mapenzi yangu yamekuwa makubwa sana kwako. Ndio maana nimejikuta nipo na wewe. Yote ni mapenzi. Ila kuna kitu nimekifikiria. Mimi nilikuwa naona tungemuua yule mtoto.
Umuue? Yaani kwa nini tumuue?
Mimi naona hiyo ndio njia nzuri kwa sababu tunakuwa wote sawa. Kwa sababu tukimpoteza yule, wewe unakuwa huna mtoto na mimi nakuwa sina mtoto. Kwa ile ndoto yangu ile ya kwenda kuishi nje na kuanzisha familia inaenda kutimia. Au wewe unawaza tofauti na hilo?
Kwa hiyo unaona hiyo ni adhabu nzuri kwa mtoto? Yaani hakuna adhabu nyingine uliofikiria ni hiyo?
Yule ni mtoto. Sasa mimi nampa adhabu gani? Yule ni kumpoteza tu. Tukimpoteza sisi tunaenda kuishi kwa amani. Wewe huna wazo kusema umeacha mtoto na mimi sina wazo kusema nimeacha mtoto. Tunaanza upya. Tunaanzisha familia yetu. Kitu kibaya hicho. Kwa sababu wewe ukiwa na mtoto huku umeacha, kuna siku tutawaza nimemkumbuka mwanangu. Ila ukiwa hauna mtoto tunaishi kwa amani kabisa. Saa hizi tu anakusumbua. Haya, wewe vuta picha sasa, tumeenda nje. Siku umerudi na maisha yako mazuri, umependeza zaidi, una gari lako, huku tutaacha minyumba, tutajenga minyumba, atakuacha. Si ndio utazidisha usumbufu huyu? Tutakuwa tuna amani. Hebu lifikirie hilo. Kama unang'ang'ania na unaona mimi na mawazo mabaya na mipango mibaya, unaweza kurudi kwa mtu wako ili mkalee mtoto wenu. Ndio maana mimi nasema mtoto anaunganisha. Yaani kwanza hii moja bila madhara yake ndo nayaona. Si unaona? Hapo kabisa unashawishika kurudiana na mzazi mwenzie. Yaani hapo kunakuwa kuna kiunganishi. Lakini tukitoa hiki kiunganishi inakuwa hamna na nili sababu ya wewe kutafuta, unaishi kwa maisha yako kwa amani kabisa. Mimi nataka tukaenjoy nje. Ufurahie maisha. Unataka ukaishi maisha ya kichokola yale? Ha? Anyway, utachagua mwenyewe kama kwenda kuishi na mzazi mwenzio mlee huyo mtoto sawa. Ila kama unaungana na mimi tukaishi maisha mazuri, tukajenge familia bora, you're welcome.
Ooh, ooh, ooh.
I am a single father. Hey. I am a single father. Hey, yeah. I am a single father. Oh, yeah. I am a single father.